Mshikamano licha ya tofauti zao za kisiasa ambazo zimeendelea kuleta mgawanyiko nchini. Wito huu umetolewa na viongozi wa kisiasa na wa kanisa katika kaunti ya Murang'a ambao wameeleza haja ya kuishi kwa amani wakati taifa linaendelea kukabiliana na athari za misukosuko ya kisiasa inayoathiri jamii na biashara kote nchini. Mwandishi wetu kutoka Murang'a, Robert Gakure, na taarifa kamili.
Wakazi wa kaunti ya Murang'a wametoa wito kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuchukua jukumu muhimu katika kudumisha amani na kuongoza mchakato wa maridhiano, huku viongozi wa kisiasa wakisema kwamba sauti yake inaweza kusaidia kutuliza joto la kisiasa nchini. Wakizungumza upande wa Keirathe, wanamtaka rais mstaafu kuwa mpatanishi kati ya vijana waliojawa na ghadhabu na serikali, wakisema uzoefu wake katika kushughulikia misukosuko ya kisiasa unamweka katika nafasi nzuri ya kutoa jukwaa la mazungumzo na maridhiano.
The former President Uhuru Muigai Kenyatta, I wish he can be the voice of reason to speak for many who are disgruntled or who are suffering because of the crisis of demonstrations and issues going around, because he's also suffering himself. Therefore, we more don't want to limit the president on who to talk with. We must not be selfish that the president is doing good whenever he's talking to you. But when he's talking to the other former president is talking to you. When he's talking to another person, we become now selfish that he's not doing the right thing.
Wito huo umetolewa siku chache baada ya Kenyatta kuwa katika ikulu katika mkutano wa pamoja kuhusu mchakato wa kurejesha amani wa nchini Kongo. Tukio hili likiibua mijadala, wengi wakilitafsiri kama ishara ya uhusiano bora.
Hakuna haja ya balaa, hakuna haja ya kushinda tukipigana, hakuna haja ya kukosana, hakuna haja. Hata wenyewe huyo president mwenyewe na former president wetu ambaye ni Uhuru Kenyatta wanaongea pamoja, wanashirikiana. Na sababu yake, ile sababu muhimu inafanya washirikiane ni maendeleo ya nchi.
As Kenyans and the most genuine Kenyans, we want peace in this country. And one thing we must understand is that there are always different opinions. But sometimes when people fail to agree, there must be somebody in between who can be part of a consensus.
Kwa upande wao, wakati udhabiti wa kisiasa na mazingira ya mshikamano ambapo jamii na biashara zinaweza kustawi, huku wakiwa na matumaini ya mustakabali wa amani zaidi.
Hasa sisi raia, hakuna haja ya kugongana vichwa, sababu wakubwa wanapendana. Tujaribu tupendane kama wao, na hasa siku hizi tunaona wote wameanza hata kushirikiana na kurudi pamoja na kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo ningeomba wananchi pia washirikiane pia nao ili tuendeleze Kenya yetu tukiwa kwa pamoja.
Vile ningeomba wa Kenya tuwe watu wa kushikana, tuache kuwa na balaa, tusikane.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.